Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Yes. Panachimbika Tel Aviv, panawaka moto Tel Aviv. Tel Aviv inaelekea kugeuzwa majivu. Ndio sunajua kilichotokea leo kutoka kule Tehrani. Sasa hiyo ilikuwa ni mwendelezo tu, unaambiwa ni marisasi makubwa huko Tel Aviv, yanarindima, yanapepea, yanawasha moto. Inasemekana kwamba polisi wameripotiwa kuwaua watu wawili wenye silaha waliohusika katika shambulizi kali sana mjini Tel Aviv. Wataalamu wa afya wametumwa kwenye eneo la tukio baada ya shambulizi kubwa la silaha huko Jaffa, Israeli mnamo Oktoba 1, 2024. Inasemekana kuna watu wamekufa, inasemekana kuna watu wengine wamejeruhiwa. Ufiatulianaji wa risasi mkubwa ulitokea huko Tel Aviv, Israeli mwishoni mwa Jumanne, na watu wasiopungua 10 waliripotiwa kujeruhiwa, ikiwa ni pamoja na angalau watu 4 wako mahututi, very very mahututi, wana hali mbaya sana. Shambulizi hilo limetokea katika eneo la Jaffa kusini mwa mji huo wa Tel Aviv. Polisi wa Israeli wamekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa wamekuwa wakilichukulia kama shambulizi linaloshukiwa kuwa la kigaidi. Picha ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha kuwa tukio hilo lilihusisha washambuliaji wasiopungua wawili ambao walifika eneo la tukio kwa tram na kuwafyatulia risasi wasafiri mara baada ya kuteremka. Angalau mmoja wa washambuliaji hao alikuwa na bunduki matata sana yenye muundo wa M4. Washambuliaji wote wawili, ingawa waliuawa katika mapigano yaliyofuata dhidi ya utekelezaji wa sheria, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti walikuwa hatari sana na wametimiza lengo lao kwa kiasi kikubwa. Ripoti hizo zimethibitishwa na picha zinazothibitisha zinasambaa mitandaoni zikionyesha hao watu wakiwa wamejihami na bunduki wanafyatua risasi na kuwaonesha watu wa Tel Aviv kwamba tukitaka muda wowote ule mtageuzwa majivu. Ufyatulianaji wa risasi ulitokea muda mfupi tu kabla ya Irani kurusha safu ya makombora ya balistiki huko Tel Aviv na maeneo mengine nchini Israeli. Shambulio hilo linaonekana kuwa kubwa sana, huku makombora kadhaa yakionekana kufanikiwa kupitia ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Video nyingi zilizochapishwa mtandaoni zinapendekeza kwamba makombora ya Irani hayakuweza kuzuiwa, yameenda mpaka Tel Aviv yakaigeuza geuza majivu. Tel Aviv inageuzwa geuzwa majivu. Tel Aviv watawaondolea uvivu.